Zubeida Koome kwenye Kioo cha Hoja. Katika hatua ambayo inatishia kuvuruga sekta ya elimu, walimu wakuu wa shule za msingi na wenzao wa sekondari katika shule ya umma na zile za kibinafsi wana muda wa hadi Agosti tarehe 15 kuhakikisha kwamba wanaangalau watahiniwa 40 wa KCPE na KCSE ndipo shule zao zipewe idhini ya kuwa vituo vya mitihani ya kitaifa. Kwenye barua ambayo iliandikwa na kaimu afisa mkuu wa KNEC Mercy Karogo, hatua hiyo ilitokana na maagizo ya Wizara ya Elimu kuhusu usimamizi wa mitihani. Na anavyoripoti Shadrack Miti, wamiliki wa shule za binafsi wamelisuta baraza la mitihani nchini KNEC kwa kile wanachosema ni njama ya kuwasambaratisha.
Agizo la Baraza la Mitihani nchini KNEC kutaka shule kuwa na watahiniwa zaidi ya 40 ili kusajiliwa kuwa kituo cha mitihani imeibua wasiwasi miongoni mwa wamiliki wa shule za binafsi.
Why do you have to do something and we are there without consultation? We would have been consulted or been informed in a year's time, this is what's going to happen. Because we can now read malice. We can read malice actually in this. Because as you've mentioned, the private schools, unlike the public schools, they depend on the goodwill from the parents. The moment parents realize that their learners or their children who are in a specific school are now being put in another school to do the exam, and the parents were not aware, they also not take it kindly.
Barua iliyoandikwa na Baraza la Mitihani mwezi huu wa Juni inawaarifu wakuu wa shule zote za umma na zile za binafsi kwamba shule ambazo zitatimiza sharti hili zitapewa makao ya kufanya mitihani ya KCPE na KCSE na shule zingine zenye watahiniwa 40 na zaidi kwa kuzingatia utaratibu wa wakurugenzi wa elimu maeneo ya nyanjani. Kadhalika, KNEC inaelekeza kwamba shule zote zitakazopewa makao ya kufanyia mitihani ni lazima ziwe chini ya himaya moja ya kaunti ndogo na kwamba ni lazima zihudumiwe kutoka kontena moja ya kuhifadhi karatasi za mitihani. Ila chama cha shule za binafsi kimeibua maswali kuhusu hatua hiyo ya KNEC. Kwenye taarifa, ofisa mkuu Peter Ndoro amesema KNEC ilipuuza kanuni ya kuwashirikisha washikadau wote na kwamba lengo kuu ni kuvuruga shule za binafsi.
If I'm a private school investor and I'm taking my learners to another school, very probably those children will also now start pulling the others to that school, meaning that my business will be destabilized, which is not right. KNEC should revoke that circular as much as possible, so that if they want to maybe even to adjust, we can sit. They can call us for a forum.
Kanuni hizi mpya za KNEC zina maana kwamba mwalimu mkuu wa shule itakayotoa hifadhi kwa wanafunzi kutoka shule ambazo hazitatimiza vigezo ndiye atakayeruhusiwa tu kufika katika bohari la kuhifadhi mitihani na kusimamia shughuli zote za mitihani. Hata hivyo, wamiliki wa shule za binafsi kupitia chama chao wanaitisha muda zaidi wa mazungumzo.
KNEC should actually not have done that so drastically, because now even the school directors, the head teachers, they are all stakeholders, and such a step, be it because of their maybe center management, they would have consulted the stakeholders. And when you consult the stakeholders and agree on the way forward, things are best actually performed.
Shule nyingi za binafsi zimekuwa zikiwasajili watahiniwa kati ya 14 na 30. Hata hivyo, hatua hii imewatia wengi wa wamiliki wa shule hizo katika hali ya sintofahamu. Shadrack Miti, KTN News.
Na mtazamaji, namuona Zubeida Koome na mgeni wake washajitayarisha.